Unamkumbuka vizuri?
Njoo sasa, njoo.
Kwa kweli
Njoo.
Wewe unaona unamwambia nani Samson Mangula, sio Mangula, Mbangula. Wao hawa hawajui hata mpira. Sawa bana. Wao mwaka juzi hapa walikimbilia Zanzibar. Sheria ikawagomea. Ndio maana wakabaki hapa. Sasa hivi wanajifanya kujitapa.
Sasa na yeye anasema hivi, na nyinyi mnataka kukimbia.
Cha nini?
Anasema na nyinyi mmeitisha kikao mnataka kukimbia.
Kimbii. Yaani hiyo tunaipiga ni biti ya ngonyani hiyo, lakini mziki huko hapa hapa. Subiri mechi ya raundi ya pili ndio apige. Sisi tumejifunga sisi, point wamechukua wao.
Hivi kumbe ndio iko hivyo?
Huyo kapelekewa moto, ndio maana kajifunga.
Wao unasikia, lakini jamaa anawaambia wamejifunga wao Simba, point wamechukua Yanga. Yaani kwa kifupi Simba wamewasaidia Yanga.
Saidia Yanga sisi. Kwa sababu tumejifunga sisi, wao wakachukua point. Watuambie mchezaji gani wa kwao amejifunga goli, amefunga goli.
Jibu.
Si tunakubali wamejifunga wao. Walikuwa wanafanya mazoezi, sawa, wamejifunga wao. So walikuwa wanafanya mazoezi,
Waligeuza mechi mazoezi.
Alafu tukapewa city point, hamna shida. Wamejifunga wao. Lakini nataka nikwambie hivi, mechi yao ya Mbeya, wala haya wanaoyaongea wasiyaseme.
Hawa ya Mbeya sio ya kwao, wao waongelea kwao ya leo ya JKT. Ya Mbeya ya kwetu sisi, sisi ndio tunadili na prison.
Afu sasa ile JKT ile ina CEO mtu wa mpira kabisa.
Sawa na una mpira wao, lakini leo anakufa.
Ndugu mtangazaji, nataka nikwambie hivi, hawa kwanza bado wana kiwewe. Hawa Mbeya hawatoki leo. Wametoka sare. Nakwambia mimi.
Prison yao.
Hawatoki Mbeya hawa, kwanza wana kiwewe.
Ngoja kwanza tusikie mzee wangu. Mzee bwana kanyanyuka kaona isiwe tabu.
Najitambulisha mwenyewe kwanza. Mimi jina langu ni Masunga Magembe Diba. Nasema hivi, mimi ubaya ubwela. Ubaya Ubwela.
ubwela. Au kuna ubaya mwingine?
Hakuna. Nasema hivi, Yanga washukuru sana. Sisi tumejifunga. Subiri. Hakuna cha kupeleka moto, mpira uwanjani ni mpira.
Hamnaga moto.
Hakuna cha moto. Uwanjani ni mpira. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba hawa wazee wao wanaenda kuzeeka. Mwisho Yanga msimu huu, mwakani kilio, wasajili vijana. Wamebwedeka sana na wazee. Kwa hao wazee tutawapiga tena misimu kama mitano zaidi.
Hasira mlizokuwa nazo.
Hasira tulizonazo. Kwanza ukiangalia, hebu nitajie mtangazaji, nani kafunga goli la Simba kutoka Yanga? Bwana nakwambia jamaa yangu, nataka nikwambie.
Max Nzengeli.
Kwa nini unafundisha? Subiri, subiri niseme. Unaona bwana? Nakwambia hivi wewe kule wapenzi wa Simba msiwe na wasiwasi. Tumesajili timu ya kudumu miaka zaidi ya 10. Tuna vijana ambao wako vizuri. Panzu pale alikuwa analia kwa sababu ya ile goli kujifunga, sio kufungwa na Yanga.
Bwana alikuwa jukwani kule analia.
Yeye analia, amening'iniza rasta zake. Yule ni mnyama yule. Acha kabisa. Mimi nakwambia yule ni mnyama, siku amekanyaga uwanja, Yanga kilio.
Wajiandae kisaikolojia.
Wajiandae kisaikolojia. Alafu wewe nakuona mtangazaji ni kama mshabiki wa Yanga wewe.
Sasa wakati mimi
unatengeneza sana, unatengeneza sana kwenye Yanga.
sasa wakati Sasa wakati unaniweka mimi kwenye mashabiki wa Yanga pale, hebu malizia, unamkumbuka yule anaitwa Samson?
Walisema watu wa Yanga swala. Mimi nafahamu leo wanalia tu.
Anaitwa Samson?
Mimi sio.
TV3 TV3 Game on.